Na kwa sababu tuna mkutano mkubwa zaidi mbele Musoma na tuna mikutano minne mbele, naomba mimi niwasalimie Wakurya wenzangu hawa halafu tuendelee. Usiyekimo kugamba. Si mko tayari? Sasa nchi ino ni yeito. Ni nchi ino Mungu ameibariki sana. Si mnajua? Hano raro Kenya mongo hara ni dhahabu. Urongo buhene. Nchi hii ina mbuga, si ndio? Nchi hii ina kila kitu cha kutufanya tuwe matajiri na tuishi vizuri. Lakini ya maisha ya bantu baito na mabibi, uongo kweli? Ukienda hospitalini ni matatizo. Ichiseiga chora abantu. Urongo kwamba serikali inachezea fedha. Ukifungua redio umukungo no kila siku mnasikia goli la mama. Uongo kweli? Ichimbire chenyu ukamere amabere, ukija kuuza hapa hano wagura ikibiriti kuna kodi, hano wagura sukari kuna kodi, hano wagura umunyu kuna kodi. Bodaboda akiendesha hiyo pikipiki akiweka mafuta analipa kodi ya serikali ili chimbire cho chilinge ziwajengee shule, hizo pesa zirudi ziwajengee barabara, hizo pesa zirudi abana benyu basome buya, mtibiwe vizuri. Lakini hizo fedha zinakwenda kuchezewa na kikundi cha watu wachache Dar es Salaam. Baraimuke baramusa musa mara magoli ga Simba nimwakuleni ligoli lya Simba no lefungwano tibokole amang'ana ni chimbiria chigotakirwa abantu bare. Uongo kweli? Abantu baratuna matibabu amaiya. Uongo kweli? Abantu baratuna barabara njia miaka na miaka, kila uchaguzi mnaahidiwe ge barabara ino nera mwetorerami. Uongo kweli? Emeka 63 ge CCM imetosha. Tunaelewana bantu wetu? Miaka 63 inafanya nini? Inatosha. Tubadilishe. Nchi hii ni tajiri sana. Ni nchi ya kwanza kwa kuwa na madini ya dhahabu mengi Afrika, ya tatu duniani. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege. Ni chibetri chisimu chiomo kutumira madini hayo yanatoka Tanzania hapa. Ni nchi ambayo ina almasi, ina chuma. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa tanzanite na kanyamoga manyere. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina madini ya urani kanoka kutumika kukora mabomu ya nyuklia. Kwa nini abantu baito ni maskini katikati ya utajiri namna hii? Watu wanateswa. Abantu wanabaye kulisia. Nilikuwa jana, watu wenye nchoka wananiambia, watu wa Pakimigoti wananiambia abamura bagotwa wameuawa, hawajulikani walipo, wamerushwa kwenye mbuga humo. Umuntu akikugwema. Lakini Waarabu wanatoka kule Uarabuni wanakuja kuchukua mali za kwetu hapa, wanaondoka nazo. Waarabu ni bora kuliko nyie? Benyu nkubulia. Sasa abantu bano muguitanera bano bagucha barabahubu t-shirt bo kijani nobo bendera babatebiga CCM juu juu nkigutuna iguru ayo abana nchi hansi hano bali hano amatatizo gali hano baye iguru ngo biye amatatizo g'abana nchi hansi hano. Uongo kweli? Abantu bayomba tuwapumzishe. Uongo kweli? Lakini hatuwezi kuwapumzisha tume ikiwa hii. Mnakumbuka tulishinda vijiji, tulishinda vitongoji, tulishinda ubunge hapa. Mararioba alikuwa mbunge hapa, uongo kweli? Na madiwani walikuwa Chadema. Halmashauri ilikuwa nzuri, michango ilipungua. Na unitali maharanu ningokora kuruma, uongo kweli? Na kanyamo manyere. Ono Mararioba hanu ilihire rero na akenyere, lakini ni na atamere bana. Lakini arule akalinga heibuli hemorochi maro yuko hapa. Maro nje wapi? Sasa ndugu zangu, hawa watu wanakata wagombea wetu. Tunaelewana vizuri? Kila mgombea tunayeweka kukichichi wakenga baturu wapo. Mnanielewa? Kama kuwasikiliza. Mnaelewana huyu? Kama mtakuchagua mwenyekiti w'ikichichi.
Tarabategere kwa sababu hamna nguvu ya kumweka na kumwondoa. Atamsikiliza mtendaji. Kama hamchagui diwani, diwani hawezi kuwasikiliza nyie, atamsikiliza aliyemweka. Kama hamchagui mbunge, mbunge hawezi kuwasikiliza nyie, hawezi kuwasemea nyie. Ndio maana limumurino mwatora hano tibenyu moletore serikali yaletore uongo kweli ono ni limumu soki numukiro boru ilimumu tu soki otole hata kuigwa, yani numukiro ni limumu takuigwa tamanyiri gusumacha uongo kweli ono kweli basachikira nalingi bungeni ndakema igo kweli ono numbunge ono ukali alituki
Abantu 500 500. Ahera abantu 500.
atorati bichengeche basacha arakali umumura wigikulia kweli arakali ituki
Na chano akaturuse 500 akahira.
akaruse 500 akai.
Aya akachanga changa 500 abantu babimiru chenge akahira.
Sasa ndugu zangu, abantu ba Serengeti, watu wa Rung'abule, haya mambo hayakubaliki, na tukiendelea hivi tutateseka mpaka Mungu anaporudi. Watoto wetu wataishi vibaya, maisha yetu yatazidi kuwa mabaya. Hawa watu hawana uwezo wa kutengeneza ajira, hawa watu hawana uwezo wa kubadilisha maisha yenu. Nchi hii ni tajiri, hii sio nchi ya kuletewa tasafu. Tena tasafu yenyewe ikija, ambayo ni umaskini vile vile, lakini tasafu hiyo wanabagua watu kuwe CCM nuora habwe so kiba ya kuimukia magena baya kutukire metaro gichi barabara bageuzo baba magireda gakule michi barabara ili bahabwe 30,000.
Bali michi barabara.
Bona bantu banate bachura omugaka wa miaka 60 naroso abo tukira nore ya kumulimye barabara tokumaiga baraniwe bano paito Chadema turagamba kila mtu anayetimiza miaka 60 atapata kitu kinaitwa universal pension kama nchi nyingine, kwa sababu kama mwalimu areije hano asoke akimaliza muda wake wa ajira akitimiza miaka 60 si analipwa pension, si ndivyo? Mwalimu ni wabwisambira makara kano agokea nyumba, si ni mwananchi anamchomea nyumba? Mwalimu anayoishi alijenga yeye, si ni mwananchi alimjengea? Hanu mwalimu anyara safiri, si boda boda ndio anamsafirisha? Boda boda si ndio amempa huduma? Hanu mwalimu agutuna koragera amalebo kana akulia ni wagalemere, si ni mwananchi aliyelima? Kwa hiyo kila mtu anatumikia taifa hili kwa njia zake. Mkulima analitumikia taifa kwa kulima, bodaboda anatumikia taifa kwa kuendesha bodaboda, fundi ujenzi anatumikia kwa kujenga nyumba. Kwa hiyo wote mnahitaji pensheni, na ndio utaratibu wa dunia. Chadema tunasema kila mzee atakapotimiza miaka 60 tutamlipa pension bila kujali alikuwa mkulima, bila kujali alikuwa anabeba mkaa, kwa sababu na yeye alitumikia taifa hili kwa njia zake. Tunaelewana vizuri? Michimbilia zipo zinatosha, zinaliwa na manyang'au wachache Dar es Salaam. Tunataka tubadilishe hali hiyo. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu na wewe una akili, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani nini charo ngabule hano une hakiri timamu ndagotebigeno ni bigibigi na wora maigeno tibigibigi ne gari, ukikubaliana na mimi nakudharau. Sisi mwana wadharau je? Ndio maana kila mwaka kuche batebyo bokangi bora bene tuchagura tulime barabara, obachagura baya miaka 5 balinga wiki, tuchagura tulime barabara wiki baya balinga, tuchagura na benyu mko pale pale akagebo no munyu gose. Sasa hali hiyo lazima ibadilike. Sawa sawa, ndugu zangu, lazima tuibadilishe. Wetu wote walikatwa majina, uongo kweli? Wakaheta baba biene. Sisi Chadema tumekataa. Benyu mwitegerega. Hivi kukiwa na mechi ya Simba na Yanga, alafu refari yabe Manara, emechi ile kerabe esale kere gose, au Simba na Yanga alafu Ahmed Ali ni wako tereke bendera yekerabe ichi offside chonsi chitimu ya NRA mezere ili Yanga ifungwe. Uongo kweli? Ono sisi ambara tunika tuikubuchaguzi refa no wabo lensman no wabo igamba itu tuikuchasa mubira gojo kuna fe hapo paito tongere tugambiriga sheria zibadilishwe na baraza la maaskofu limetuunga mkono.
KKT wametuunga mkono, Waislamu wameunga mkono. Mzee Warioba amezungumza, si mlimsikia? Butiku amezungumza. Kila mtu mwenye akili timamu anaunga mkono tubadilishe sheria ili ushindani uwepo wa haki. Umukungu na imere hanoiga na Lissu imere hano etemodeka 90. Beniwe kemoko gambayo. Yekemoko gambayo. Yekemoko gambayo. Dakika 90 ya haki. Uongo kweli? Saa 12 nulinyora nkizi mukazi wabo Zanzibar. Uongo kweli? Usiye kemoko gamba. Na ratore Lissu ora kweli. Uwanja ukiwa unalingana ataweza? Yeye anataka tuingie uwanjani, yeye amevaa njumu, alafu sisi pekupeku kumawa. Mubile kwa kitu kucheza. Haiwezekani. Kwa hiyo tumesema no reforms, no election. Kama hakuna mabadiliko ya uchaguzi, hakuna uchaguzi. Hiyo ndio imefanya wamemkamata Lissu na wamemweka ndani. Bakamuliga mbarantule mbeho. Ono mukulie kwenu wagotemera mititi alinge nyuma. Kweli. Uwanya munene tarare no gotemera kweli mititi alinge nyuma. Uni ono nagike baga ke hanche ke banche igoro saa 12 ntemeru imititi no muswahili ndinge nyuma uni. Terohoi terondekere ubuyambe banyite. Ose. Kwa hiyo tumekataa. Wangapi mnaunga mkono msimamo wa chama chetu? Nyosha mkono tu. Wote mnaunga mkono, si ndio? Kwamba tubadilishe tume twende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Sawa sawa. Kwa hiyo nikisema no reforms, mnasema no election. Sawa sawa. Haya, Rungabure, no reforms. Abakulia ntoma nyiringi chungu. No reforms, no election. Bonsu, no reforms. Urakani wendo bande kyole. No reforms. Huo ndio msimamo wa Rungabure, ndio msimamo wa nchi. Sawa sawa. Tunaelewana buya? Kuna mambo mengine wanafanya ni muhimu mkayajua. Wanachukua watu wachache banotolenge nabo kukyama. Baba ongiri chimbiria. Baralichoka barakori gituli kuchiredio iga.